Kwa sasa hizi timu zetu Simba na Yanga zinatupeleka juu. Kwa mimi ningependa Yanga, ningependa hicho alichokionyesha sasa hivi kuingia nusu klabu bingwa msimu unaokuja, sio shirikisho tena, wafike pia nusu.
Fainali sio nusu.
Wafike nusu kama hivyo walivyofika, wajitahidi wafike, sio mwanzo tu wanashushwa wanakuwa shirikisho.
Sema fainali.
Hapana, hiyo mimi nakuwa sipendi. Naomba waje huku juu na wao.
Eh bwana, taarifa nilizozipata tunaenda nusu finali, tunaenda kucheza na wale Marumo Gallants.
Shughuli imeisha
Ni dua ambayo mimi nilikuwa naiomba kila siku. Kwa nini? Hawa makolo mwaka jana walicheza shirikisho, walienda South Africa wakachoma viwanja, wakapigwa faini ya ushirikina.
na wakapigwa na wakafungwa,
Sasa hivi mwananchi yoyote wa South Africa anajua Tanzania vilabu vyao ni vya uganga wa kienyeji. Sasa hivi tunaenda sisi Yanga, safari ya kwenda South Africa tunaenda na mashehe, tunaenda na mapadi kuwaonyesha South Africa kwamba Tanzania kuna nchi ya wananchi, kuna timu ya wananchi ambayo inacheza mpira, ina bendera ya kijani, ina bendera ya njano. Wale ambao wanavaa nyekundu na nyeupe ni waganga, so sisi.
ndo waganga.
Kwa hiyo mpira unaenda kupigwa kule.
Basi sawa ndugu yangu, hongera. Hongera, nakupongeza sana.
Jina lenu ngoja, jina lenu linaitwaje sasa hivi?
Nashukuru Mungu. Sisi tunaitwa Simba Sport Club.
Ngoja, unaitwa Robo Robo FC ndio wewe.
Simba Sport Club. Na nawapa hongera bwana.
Robo Robo FC.
Nawapa hongera.
Bana, shukrani sana ndugu zangu.
Nashukuru.
Nashukuru sana. Leo hii tuna furaha sana. Nichukue nafasi hii kumshukuru Engineer Hersi Said. Kikosi ambacho leo hii tunatamba ni bila yeye sidhani kama tungefika. Umeona Yanga tumefika nusu finali, sio kwa bahati mbaya. Tunao wachezaji top player, top quality player. Tunaye kina Stefan Kiazizi, tumetoa zaidi ya milioni 700. Leo hii Stefan Kiazizi tunashangilia kuingia nusu finali kwa goli lake lile la Club Africa. Kwa hiyo Yanga hii sio Yanga ambayo ni kama kipindi kile. Tuwaambie ndugu zetu wawekeze. Sasa hivi tumeishia nusu, tunaelekea kuitafuta finali mwakani kwa usajili ambao unakuja, tunatafuta kuweka rekodi nyingine. Wao waendelee kusajili wakina Sawadogo, sisi tunaendelea kuwasajili wakina Mudathiri haya muda Brazil. Asante.
Ulisema unakula mtu tatu lakini hujapata goli huko ndani.
Unajua nimekutana na toto sumbufu, toto tukutu, toto tundu. Wanakwambia kupe msumbufu, lakini kupe huyu nilishamchoma tangia kule kule kaisha kwenye chaga. Lakini kwa sababu nilishaona nina uhakika na nishaingia nusu fainali, sina mbambamba, sina haja ya kutumia minguvu mengi. Kwa hiyo sasa mimi najua tayari nishaingia nusu fainali. Yeye alikuwa anatumia miguvu, maana huyu kaja kwa ajili ya kupindua sijui meza. Sasa meza yenyewe kakuta imechomelewa mpaka kwenye sakafu. Kwa meza hii imeshindwa kupinduka. Kwa wananchi tunaendelea tu kubang bang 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 bang. Unaona? Yaani tunaendelea kubang. Yaani kesho Mama Samia anasikia katangaza huko. Baada ya kilio cha muda mrefu cha Tanzania kuto kuingia nusu fainali kwenye michuano ya kimataifa, na hatimaye mkombozi wa nchi Dar es Salaam Young Africans hatimaye ametingiza. Unaona? Na ndio maana hebu angalia, kachukua yule Simbilisi misimu minne, lakini katika misimu minne yote alikuwa anaishia robo fainali. Angalia mimi nimechukua kombe juzi juzi, msimu mmoja tu baba, nimeingia nusu fainali. Sasa hapa kumbe sasa nilichokigundua kulikuwa kuna chekeche kama hili. Ili chekeche hili watu walikuwa wanaingizwa, wanachekechwa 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 wanachekechwa, wanachunguliwa, wakiona mbovu wanamgudua kule. Wanachekechwa wanachekechwa wanachekechwa. Simbilisi naye Moroko kaenda. Kachekechwa kachekechwa kachekechwa, watu wakachungulia Simbilisi mbovu akamgudulia mbali. Unaona bana? Sasa zinakuja taarifa ambazo tukiwa kama Watanzania hatujaelewa mpaka sasa. Mimi mwenyewe nimeshuka gugumizi nikiwa kama rais wa yote Tanzania. Baada ya kupinduliwa kule, kuguduliwa kule. Sasa zinakuja taarifa wanasema yule bwana kafa kiume. Sasa mpaka sasa hivi mimi sielewi sasa. Hivi daktari gani ama hospitali gani imethibitisha kama yule bwana kafa kiume? Alafu kingine wanasema kafa kiume. Hivi kufa kiume kupoje na kufa kikike kike kupoje? Mimi sielewi mpaka sasa hivi.